Na mfuatiliaji Itambue Sheria TV, karibu tena katika wasaa mwingine. Uko nami Pastori Anton Obiero. Kwa kuendelea kupata taarifa mbalimbali na midahalo mbalimbali ya kisheria, usisahau kulike, comment pamoja na subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa siku ya leo nakuletea mada mezani. Je, unafahamu hata siku ya Jumapili ama siku ya sherehe za kitaifa shauri la jinai linaweza likaendelea mahakamani? Kwa siku ya leo tunaenda kufafanulia, je, ni mahakama gani ambayo inaweza kuendesha shauri siku ya Jumapili ama siku ya sherehe za kitaifa, lakini pia ni sheria gani ambayo inapatia jukumu la kuendesha shauri siku ya Jumapili ama siku ya sherehe za kitaifa, lakini pia sababu zipi hasa hupelekea shauri kuendeshwa siku ya Jumapili ama siku za sherehe za kitaifa. Kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna sheria ya mahakama ambayo ni Magistrate Court Act sura ya 11 kifungu cha 10 kifungu kidogo cha 6 inawezesha mahakama ya hakimu mkazi kuendesha shauri hata siku ya Jumapili ama siku ya sherehe za kitaifa ambayo inafahamika kama public holiday. Na shauri hili litaendeshwa bila kuathiri sheria za public holiday ama sheria za sherehe za kitaifa kwa ujumla. Lakini pia tunapoongelea public holiday ama sherehe za kitaifa ni kama Nyerere Day, tunaongelea Sabasaba, tunaongelea sherehe za Muungano. Naam. Lakini pia tunapoongelea makosa ya jinai, haya ni makosa ambayo yanaweza kufanywa na mtu ama taasisi ambayo yapo kinyume na sheria za nchi ama sheria mama ya makosa ya jinai ambayo inafahamika kama sheria ya makosa ya jinai Penal Code sura ya 16, ndio sheria mama ya makosa ya jinai ambayo yameelezwa undani. Na makosa hayo ni kama makosa ya ubakaji, kuna kosa la mauaji ama murder, lakini pia tuna treason ama uhaini. Ni baadhi ya makosa ambayo ni makosa ya jinai ambayo yanapatikana katika sheria hii mama. Lakini pia sababu zinazopelekea sasa shauri kuendeshwa siku ya Jumapili ama siku ya sherehe za kitaifa ni pale inapotokea kesi ya dharura ama urgent matters. Hapa ikiwa kesi inahusishwa na masuala ya habeas corpus. Hapo ongelea habeas corpus tunamaanisha kwamba oda ya mahakama ama amri ya mahakama ambayo inatolewa ili mtuhumiwa kuletwa kufikishwa mbele ya mahakama, ama pale ambapo kuta mtuhumiwa alikamatwa lakini katika njia ambayo sio ya uhalali, hakuwepo na hati ya ukamataji, kwa moja kwa moja itahitajika afikishwe mbele ya mahakama ili tuangalie je, ni mkosaji ama sio mkosaji na haki yake iweze kutekelezwa. Lakini pia pale ambapo itahitajika uzuiaji wa uharibifu wa mali ama haki ya msingi ya mtu, mahakama inaweza ikaendeshwa hata siku ya Jumapili ama siku ya sherehe za kitaifa ili haki hiyo kuweza kutunzwa. Lakini pia sababu ya pili ni kesi ya jinai ambayo mshtakiwa aliyekamatwa muda wake wa kisheria umekaribia kuisha. Muda wa kisheria tunapoongelea tunamaanisha ndani ya saa 24 inahitaji chombo husika ama mamlaka husika kama vile polisi wanapomkamata mshtakiwa afikishwe mbele ya chombo cha dola. Sasa pale anapotokea hajafikishwa, moja kwa moja atakuwa ni uvunjifu wa sheria. Kwa hiyo ili isivunjike ile sheria ambayo inamlinda mtu binafsi na chombo cha dola, inahitajika afikishwe mbele ya mahakama. Na sababu nyingine ambayo tunaweza kusema ambayo inapelekea shauri kuendeshwa siku ya Jumapili ama siku ya sherehe za kitaifa ni kesi inayohusishwa na masuala ya uchaguzi ama masuala ya kisiasa. Pale ambapo unakuta inatokea masuala ya migogoro ya kisiasa ama uamuzi ambao huo mgogoro unahitaji uamuzi wa haraka, hilo shauri linaweza kuendeshwa hata siku ya Jumapili ama siku ya sherehe za kitaifa ili kuleta usawa mbele ya sheria. Lakini kumbuka kitu cha msingi, vitu hivi vyote ama shauri hili la jinai linaweza kuendeshwa siku ya Jumapili ama siku ya public holiday bila kuathiri sheria za sherehe za kitaifa kwa ujumla. Naamini kwa siku ya leo utakuwa umejifunza vyema. Kwa kuendelea kupata taarifa mbalimbali na midahalo mbalimbali ya kisheria, usisahau kulike pamoja na comment na kusubscribe katika channel yetu ya Itambue Sheria TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kazi hii imeandaliwa na Christian Bernard na kuwasilishwa kwako nami Pastori Anton Obiero. Asante.